Mambo vipi? Karibu tena, tuendelee kufahamishana stori zote kali ambazo zina trend kwenye social media. Joh Makini amelalamika ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu alipoachia ngoma yake mpya ambayo anakwenda kwa jina la Formula, na katika ngoma hiyo Joh Makini amemshirikisha Jay Melody kutoka Tanzania pamoja na msanii Bien kutoka Kenya. Na wakati huo huo Jay Melody amehusika kwenye kolabo nyingine tena siku za hivi karibuni, ngoma ya Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue, ngoma ambayo anakwenda kwa jina la Mapozi. So Jay Melody amehusika kwenye ngoma mbili, yaani kolabo mbili, na katika kolabo hizi zote mbili zimetoka siku ambazo zinafuatana, lakini Joh Makini kupitia akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter amelalamika kwamba kuna msanii kati yao ameshindwa kabisa kufanya promo ya hiyo ngoma. So Joh Makini kaandika vitu vingi sana. Ngoma ni ya Joh Makini, Bien pamoja na Jay Melody, na Joh Makini kalalamika hivyo, lakini ukiangalia ngoma hii tangu ilipotoka na ngoma hii ilivyopostiwa kupitia akaunti ya YouTube ya Joh Makini ni siku 7 tu zimepita. Ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Jay Melody utakuta hakuna hata video clip yoyote ambayo ameshare ngoma hii ya Joh Makini ambayo kwake ameshirikishwa. Lakini pia ukipita kwa Joh Makini katika akaunti yake ya Instagram ameshare ngoma hii mara kibao. Lakini pia kwa upande wa Bien, yeye hata kabla ngoma hii haijatoka, yani ikiwa ni siku moja tu baada ya ngoma hii kutoka, Bien aliposti hapa cover ya hii ngoma kupitia akaunti yake ya Instagram, halafu akaandika hapa kwamba "Another big bad TZ versus Kenya combination." Lakini pia hapa chini akamtagi Joh Makini versus Man a Badman Lil Jay Melody Formula out now on all platforms. Then akamalizia hapa kuandika "run it." Lakini kwa upande wa Jay Melody ukipita tangu ngoma hii ilipotoka hakuna promo ambayo ameifanya kuhusiana na hii ngoma. Ukiangalia hapa tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, Jay Melody hapa aliposti video akifanya promo ya ngoma yake ambayo anakwenda kwa jina la Baridi. Lakini pia Januari 26, siku ambayo Bien aliposti kupromoti kazi yao na Joh Makini, yeye Jay Melody aliposti hapa kupromoti ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Mapozi akiwa na Mr Blue. Jay Melody hapa aliandika "Three generation kwenye wimbo mmoja, thank you my brother Simba", akamtagi hapa Diamond Platnumz, lakini pia akaandika kwamba hii ni kubwa sana kwangu, nimefurahi pia kuimba na Nyani Zee, halafu hapa akamtagi Mr Blue akaandika hapa "Let's enjoy good music, hashtag Mapozi on all digital platforms." Hakuishia hapo, lakini Jay Melody baada ya kuposti promo ya ngoma hiyo akarudi tena ikiwa ni tarehe 26 hiyo hiyo, Jay Melody hapa akaandika kwamba "It is another day with good music, niambie umeusikiliza mara ngapi huu wimbo, hashtag Mapozi", akamtagi hapa Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue. Lakini pia hajaishia hapo, siku 6 nyuma zilizopita ameposti tena video nyingine akifanya promo ya hii ngoma, ameandika hapa kwamba penzi zito kilo mia ngapi, zeni hapa kamtagi Diamond pamoja na Mr Blue, hashtag Mapozi is out now. Pia Jay Melody hajaishia hapo, siku 4 zilizopita ameposti tena kupitia hapa akaunti yake ya Instagram "Mapozi number 1 song", then akamtagi hapa Diamond Platnumz akaandika kwamba huu mvesi hatari sana mkubwa, halafu akamalizia hapa kuweka vimoji vya kunyosha mikono juu. Then hapa kaposti video ambayo walikuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue, halafu akaandika hapa "Mapozi video loading, are you ready?" Akamalizia hapa kuweka hashtag ya Mapozi, lakini pia akamtagi Diamond pamoja na Mr Blue. Hii ilikuwa ni posti ya mwisho kabisa ya Jay Melody kuhusu ngoma hii ya Mapozi akiwa na Diamond pamoja na Mr Blue. Lakini ukiangalia katika peji yake hajafanya promo hata moja ya ngoma ambayo ameshirikishwa na Joh Makini, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Formula.
Yes, kama jinsi ambavyo nimekuambia hapa, Joh Makini kupitia akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter, ameweza kuandika hapa akitoa malalamiko yake kwamba kuna msanii ambaye yeye hajafanya kabisa promo ya ngoma yao ambayo imetoka siku za hivi karibuni, na watu wengi wamesema huyo ni Jay Melody, na kama jinsi ambavyo tumeshuhudia katika peji yake ya Insta hajaposti hata posti moja ambayo inahusiana na ngoma ambayo ameshirikishwa na Joh Makini. Joh Makini ameandika hapa kwamba hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinafikirisha sana. Sometimes kufundishana uoga kwingi. Mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi, unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. Halafu hapa akaweka hashtag ya formula. So ameandika hivyo kwamba mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi, lakini unapofika wakati wa kushiriki kufanya promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. So watu wanahoji kwamba hapa Joh Makini kamlenga nani, lakini wengi wanasema ni Jay Melody kwa sababu ukiangalia toka ngoma hii imetoka, Jay Melody kupitia akaunti yake ya Instagram hajafanya promo ya ngoma hii hata kidogo, lakini ukiangalia kwenye peji hiyo hiyo ya Jay Melody amefanya sana promo ya ngoma ya Mapozi akiwa na Diamond pamoja na Mr Blue. Nimepitia hapa comment za wadau kutoka katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Huyu wa kwanza anasema kwamba Joh Makini, pambaneni na hali zenu, nyie si mshachagua upande wa uchawa badala ya kusimama na wateja wenu wananchi. Kasolo Mwanetu, Nay wa Mitego na Roma Mkatoliki, nyie kuleni tu mlipopeleka mboga huko CCM. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba tumieni chama chenu kupromoti nyimbo zenu wazee, acheni kelele. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba masharti hayo ndiyo yanamuweka mjini na kumfanya endelee kuwepo sokoni. Hapa tatizo ni mikataba mibovu, ila ubovu huo unatokana na hali halisi ya kiwanda cha muziki. Ili uwekeze lazima uzingatie vihatarishi. Kwenye mabano hapa kaandika riski, hapo panazaliwa masharti magumu afu msanii ana njaa. Lakini pia huyu mwingine hapa akasema kwamba Joh Makini, mlisema hip hop wanakosea, hawaweki chemistry kwenye industry. Kaka mkubwa umefanya hivyo, lakini wapi? Jua tatizo kubwa sio kuweka ulaini kwenye mistari, tatizo ni thamani ya hip hop bongo, ukaze au ulegeze. Lakini pia huyu mwingine anasema dogo kapigwa biti, apromoti Mapozi kwanza. Lakini pia huyu mwingine anasema hata kama ni wewe Joh Makini ungepromoti ngoma ipi? Dogo ndoto yake haikuwa kufanya kazi na wewe, dogo ndoto yake ilikuwa ni kufanya kazi na huyo mwamba. Sasa kama ndoto yake imetimia, kwa nini asifanyie haki? Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba hip hop sio kuweka mipasho, hip hop inahitaji ukweli na uwazi. Mtaje ni nani huyo, usipomtaja hizo zinakuwa pigo za kina Khadija Kopa na Dr. Kumbuka. Kaza mwanetu, nadhani utaelewa kwa nini Madee alisema hip hop haiuzi. Lakini pia huyu mwingine anasema Joh Makini, pambaneni na hali zenu, si mlichagua uchawa kenge wa mayai. So hapa kila mmoja ametoa maoni yake kufuatia hiki ambacho amekiandika Joh Makini, lakini pia wengi wakizani kabisa kwamba Joh Makini alikuwa anamzungumzia Jay Melody. So una nafasi ya kutochia maoni yako na mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiandika Joh Makini.